Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina trend hapa hapa ndani ya Tanzania. Jina langu ni moja tu la Ndoili TZ, nikiwa na bana, kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Nite Ngovi TZ.
Tumeona Zuchu katoa nyimbo.
Yeah.
Tumeona tena Nandy katoa nyimbo.
Yeah, nyimbo ambazo zinafanya vizuri.
Ndio, sana zinafanya vizuri sana. Sasa cha kushangaza katika mitandao ya kijamii watu wanaongea sana.
Yeah.
Wanaongea sana. Watu wanasema Zuchu kaja juzi juzi tu, lakini mziki wake sasa hivi ni level nyingine kabisa. Kuna wengine wanapelekea kabisa kusema kwamba Zuchu yuko juu ya Nandy. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hii?
Ni kwamba kwenye tasnia ya mziki, mziki ni ushindani.
Ndio.
Lazima ambapo utaingia kwenye game lazima utatafutiwa yule wa kushindana naye ambaye wote mnafanya staili moja ya mziki.
Yeah. Ndio.
Unapozungumzia Zuchu na Nandy ni wasanii wote wa kike ambao wote umri wao haujapishana, wote umri wao unafanana. Lakini ukiangalia kwa Nandy ni mwanamuziki ambaye kidogo ametangulia, Zuchu amefuata, lakini nguvu ya Zuchu ambayo ameingia nayo kwenye mziki wa Bongo Flava inaonekana ni nguvu kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine labda ni kitu gani sababu ametoa nyimbo chache, sio nyingi kuzidi Nandy, lakini anaonekana yuko moto.
Ndio.
Lakini watu wengi sana wanahusisha na sehemu ambayo yupo kwenye management kubwa na kampuni kubwa ambayo inamsapoti, labda ndio kitu pekee ambacho kinamfanya Zuchu mpaka sasa hivi kuweza kuwa na watu wengi sana, lakini pia kuweza kuweka namba nyimbo zake namba moja kwenye mitandao tofauti tofauti.
Ndio. Na ukiangalia hapa, tukija kuangalia kwenye subscribers, Zuchu amefikisha subscribers 500,000. Nandy na yeye ana subscriber 500,000, lakini 500,000 kama na 29 hivi. Na Zuchu ni msanii ambaye sasa hivi anaangaliwa sana. Ukiangalia katoa nyimbo huu ndani ya mwaka mmoja tu kajulikana sana na subscribers wengi sana. Kufika 500,000 subscribers ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na ukiangalia hii ni nini? Uona kwa upande wako unaweza ukasemaje kuhusu hili hapa, kwa sababu tumeona Zuchu sasa hivi ni msanii ambaye ana subscribers wengi sana. Wewe unaweza ukazungumziaje kuhusu hilo nao?
Hapo inaingia moja kwa moja kwenye kampuni.
Ndio.
Unapozungumzia kwa upande wa Zuchu, yuko na watu ambao wana watu wengi sana.
Ndio, ndio.
Ukija kwa kampuni ya Wasafi WCB, Diamond Platnumz ana watu wengi sana.
Ndio, ndio.
Hapo hapo kwenye kampuni kuna Rayvanny, Mbosso, Lavalava, yupo Queen Darleen. Nao ni watu ambao wana watu wengi sana. Nazungumzia kwenye followers wengi na subscribers wengi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukija hata kwa kina ma manager unao wana followers wengi. Kwa hiyo kazi ambayo itatoka mwanamuziki kutoka Wasafi ni kazi ambayo itapewa support na watu wote ambao wako ndani ya Wasafi.
Ndio, ndio.
Na ndio maana hata baada ya Zuchu kutambulishwa, aliweza kuweka rekodi ndani ya wiki moja kuweza kufikisha subscribers 100,000.
Ndio.
Ilikuwa ni rekodi ambayo haijawahi kutokea Tanzania kwa mwanamuziki kuweza kufikisha rekodi hiyo.
Ndio, ndio.
Alikuja kwa nguvu kubwa sana baada ya kutambulisha Zuchu.
Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia kwa Nandy, kwanza hana watu ambao wana nguvu sana kama ambao wapo pale Wasafi. Yaani nazungumzia kwenye management ambayo ina nguvu kubwa sana kama ile ambayo iko Wasafi.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia watu ambao wamemzunguka. Ukumbuka kwamba familia ya WCB huwa ina kitu kimoja ya kusapotiana wao kwa wao.
Ndio. Ndio.
Yaani watasapotiana wao kwa wao. Na ndio maana utaona Zuchu amepewa sapoti kubwa sana na watu wa Wasafi. Yaani wana kawaida moja, anasapotiwa kuanzia ma manager, madansa, wapiga vyombo, ma DJ, ma producer, wote hadi ma bodyguard.
Ndio, ndio.
Yaani wana ukawaida wa kwamba wanamsapoti msanii ambaye anatokea hapo, hata madereva.
Wanakuwa wanamsupport. Ndio. Na ukiangalia sasa hivi mziki wa Tanzania bwana, nimekuwa nikiangalia wasanii wengi sana, vision zao nyingi wanaangalia sana lebo ya WCB. Wasanii wengi wanakuwa na target sana WCB. Kwa upande wako unaweza ukaona WCB kuna kitu gani hasa ambacho watu wanaona wakienda pale ndio moja kwa moja ndio kutoka ama nini hapo?
Kusema ukweli hii ni kitu ambacho sasa hivi kipo na kimejengeka, kwa sababu umezungumzia wasanii wengi wa Tanzania wachanga wanatamani kusajiliwa katika record label ya WCB.
Ndio. Ndio.
Lakini hata pia hivyo sio wa Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania, Nigeria, wapi wanatamani, wanataka kujua hapa WCB pana kitu gani.
Ndio.
Unajua mtu mwanamuziki kama Rema Nigeria, ukiangalia muda ambao ametoka kutoa hii song ambayo imehiti karibuni asilimia kubwa sehemu ya Afrika, lakini njoo kwenye followers, njoo kwenye subscribers ni wachache sana, tofauti na vile nyimbo yake imekwenda.
Ndio. Sana sana.
Lakini yeye ana muda mrefu kidogo kuliko Zuchu.
Ndio.
Lakini angalia Zuchu kwa muda ambao ameingia kwenye game, amekuja kwa nguvu kubwa sana kumzidi followers, kumzidi subscribers msanii kama Rema.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Na wasanii kama kina Rema na wasanii wengine kutoka Nigeria wanawishi na wao kuweza kufanya kazi na mwanamuziki kama Zuchu, ama wanawishi na wao siku moja waweze kupata support yoyote kutoka Wasafi.
Ndio.
Na ikiwa tunaangalia kama muziki wa Nigeria ni muziki ambao umepiga hatua sana barani Afrika, lakini wanatamani siku moja waje kufanya kazi na watu wa Wasafi.
Ndio.
Kama sikosei, iliwahi kusemekana kwamba Tekno alikuwa anatamani naye kuwa mwanamuziki ambaye ataweza kusajiliwa Wasafi.
Ndio.
Ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inasemekana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba inawezekana mataifa mengine wanashangazwa na wasanii wa Wasafi jinsi ambavyo wanapata subscribers wengi, lakini pia jinsi wanavyopata followers wengi, na ndio maana wasanii wengine chipukizi ama wakubwa wanatamani na wao pia wajumuishwe katika kundi hiyo ya Wasafi.
Ndio.
Lakini pia hata hawa underground ambao wazungumzia wa Tanzania wanatamani, kwa sababu wanaona kabisa watakapoingia katika record label ya Wasafi wataweza wao kutambulika kwa haraka zaidi na kuweza kufikia mafanikio kwa haraka zaidi kama ambavyo wamewafikia wasanii ambao wapo pale kama Mbosso, Zuchu, Lavalava na hata ambaye alitoka Harmonize, Konde Boy na kina Lichi.
Ndio. Ndio. Na ukiangalia hizi tetesi ambazo zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu kumfananisha na Nandy, kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hapo? Kwa sababu tumeona sasa hivi inaenda kuwa kama bifu fulani sasa kati ya Nandy na Zuchu. Na katika interview ambayo amefanya Zuchu, yeye anaona kwa upande wake yeye hana bifu lolote na Nandy, umeona? Lakini issue ni kwamba mashabiki ndio wanakuwa wanalinganisha. Kwa upande unaweza ukazungumza nini? Je, Zuchu kweli sasa hivi ana ile level ambayo unaweza ukalinganisha na wasanii wengine wakongwe tu kama kina Nandy au ile hiyo level kweli Zuchu sasa hivi anayo?
Hapo inarudi pale pale kati ya King Kiba na Diamond Platnumz, nani king wa mziki wa Bongo Flava?
Ndio. Na Diamond Platnumz. Ndio.
Na ndo hapa inakuja kutokea kati ya Zuchu na Nandy. Nani ni malikia wa mziki wa Bongo Flava?
Ndio. Ndio.
Ni kwamba mziki una mambo mengi sana, lakini mziki pia una fitna.
Ndio.
Na biashara ndo huwa mara nyingi inakuja kuzaa fitna, kwa sababu Nandy ni mwanadada ambaye amefanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava East Africa, lakini pia ameweza kubahatika kuingia katika tuzo kubwa sana barani Afrika, japokuwa hakuweza kuzichukua, lakini aliingia kwenye tuzo hizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ilikuwa hakuna changamoto ambayo inaweza kumpa Nandy ya kumpa Nandy hapa katikati.
Ndio.
Walitokea kina Maua Sama, kina Ruby, lakini hawakuweza kumpa changamoto Nandy. Sasa ametokea mwanamuziki ambaye kwa muda mfupi sana ameweza ku make headline za mziki wa Bongo Flava, hasa kwa wasanii wa kike ambao wanatokea Tanzania.
Ndio.
Lakini katika huyo mwanamuziki wameangalia watu kwamba ni nani ambaye sasa hivi naye yuko hoti. Kwa hiyo wakaamua kutengeneza kitu ambacho cha wasanii wawili wa kike ambao wote wako moto na wote wanafanya vizuri na wote wanasikika nje ya mipaka ya Tanzania, ili mradi kuweza kutengeneza kaushindani fulani.
Ndio.
Na mimi nahisi kwa upande wangu ni kwamba hiyo yote ni biashara, na hiyo biashara ikiwa hivyo na kuchonganisha kama hivyo ndio inapamba moto.
Biashara, ndio. Ndio.
Ndio inapamba moto. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni kwamba kila mmoja ajipambanue zaidi.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kama ambavyo imetokea kwa Alikiba na Diamond Platnumz. Baada ya kufananishwa ikatengeneza biashara na wapo ambao wamefaidika na hiyo biashara. Na kitu hichi ambacho nakiona kinakuja kutokea kati ya Zuchu na Nandy ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo Nandy akiitumia vizuri atafika mbali zaidi, lakini Zuchu pia akiitumia vizuri atafika mbali zaidi, kwa sababu hapo wewe ndio utakao udhihirishe kwamba wewe ni nani hasa.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Zuchu inaonekana kama inamuendea vizuri hivi kutokana na pale ambapo yupo, kama hapo ambapo nimesema awali.
Ndio. Na ukiangalia sasa hivi nyimbo ambayo wametoa Zuchu akiwa na Joeboy, Nobody, sasa hivi ipo number 1 on trend in Tanzania. Sijajua kwa Nigeria itakuwa katika namba ngapi on trend, lakini kwa Tanzania hapa ipo number 1 on trending. Alafu inafuatiwa na nyimbo ya African Princess Nandy ipo namba 2 on trending. Na kuna kitu hiki ambacho mimi huwa najiuliza sana. Ukiangalia wasanii kama wa Nigeria, Nigeria ni wasanii ambao ukiangalia katika akaunti zao za YouTube wana subscribers wachache sana. Lakini ukija kuangalia kwenye upande wa video viewers, yani watu ambao wana view zile video zao ni watu wengi sana, tofauti na Tanzania. Lakini unakuja kuangalia Tanzania ni wasanii ambao wana subscribers wengi sana. Lakini ukiangalia Nigeria ni wasanii ambao wanaweza kawa na subscribers wachache, lakini ukiangalia nyimbo ambazo zimeangaliwa, kwa mfano kama nimeangalia nyimbo ya Joeboy ya Don't Call Me, sasa hivi ina viewers zaidi ya milioni 20 ndani ya miezi 10. Umeona? Nimeangalia na nyimbo, nimejaribu kuangalia na nyimbo za wasanii hapa Tanzania ndani ya miezi 10, milioni 20 ni chache sana kufika labda za Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaweza kuzungumziaje hapo? Maybe wasanii wa Nigeria ndio huwa wanatafutwa sana, lakini kwa nini subscribers wao ni wachache lakini nyimbo zao zinaenda viral sana kwa watu?
Mimi kuna kitu hapa naweza nikakizungumzia kwamba watu wa Afrika Mashariki tuna moyo sana wa kusapoti
Ndio. Ndio, ndio.
kusapoti vitu vyetu.
Ndio.
Na ndio maana unaweza ukamwona mtu kama Platinum Diamond anakuwa mwanamuziki ambaye anaongoza kwa subscribers, kwa sababu watu wengi ambao wameenda kumsubscribe ni watu ambao wengi sana, asilimia kubwa, japokuwa wapo wa Afrika, lakini asilimia kubwa sana wanatokea Afrika Mashariki.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naweza kuzungumzia kama watu wa Afrika Mashariki tuna ule wa kusapoti kwa moyo.
Ndio.
Yaani unajua kusapoti kwa moyo usiende kwenda kuview tu, hapana, na uache alama yako pale.
Ndio, ndio.
Kama mimi nitakuwa shabiki yako kila siku. Na ndio maana mtu anaenda kusubscribe na anaenda kufollow pia kwenye kurasa kama Instagram.
Ndio.
Lakini sisi wa Afrika Mashariki kwenda kusubscribe kwenye account ya mtu ambaye anatokea nje ya East Africa inakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hiyo kitu nadhani hata Nigeria wenyewe pia watakuwa pia hawana moyo ule. Wana view kweli nyimbo, lakini sidhani kama wanatoa support ile ya moyo kabisa kutoka moyoni kama ya kuacha alama pale.
Ndio.
Lakini pia ukumbuke kwamba Afrika Magharibi ni sehemu ambayo kuna watu wengi sana kuzidi hata huko kwetu. Ukizungumzia nchi kama Nigeria ni nchi ambayo ina watu wengi sana.
Ndio.
Lakini Tanzania sisi tuna watu wachache, lakini unaona support ambayo
Ndio, ndio.
tunaitoa kwa wasanii wetu. Kwa hiyo mimi nahisi hapo ni sehemu mbili tofauti. Kama wa Afrika Mashariki tutakuwa tuna moyo zaidi ya kusapoti kuliko kwao, na ndio maana pia sisi huwa tunaacha alama kabisa ya subscribers na followers, lakini wao wenyewe huwa wanaenda kuview tu na kusepa, hamna kuganda.
Ndio. Ndio.
Hamna kuganda.
Bwana, unajua nikwambie kitu?
Yaani hiyo inaitwa hakuna shobo. Yaani sina shobo, yaani mimi naangalia na sepa zangu.
Na sifa zangu yani sina shobo na mtu.
Sina shobo na mtu.
Alafu unajua nikwambie chingine Tanzania ambacho nakiona kinazidi kutrend sana na watu wengi wanatumia sana. Kitu ambacho kinaitwa kiki. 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 Naona wasanii wengi sana Tanzania sasa hivi yani tunafanya mziki kwa kiki. Kwa mfano tumeona kuna matukio mengi sana tumeona yametokea, umeona? Kuna watu wengine wanajaribu kuweka hata sehemu zao za siri ili mradi tu waweze kufanyaje? Waweze kujulikana na watu wazungumzie kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wengine wanakufa, wanaingia sehemu za event wapo kwenye majeneza.
Yeah.
Umeona? Wengine mtu anakufa tu anatangaza kapata ajali kafa, lakini bado kumbe yupo hai. Kwa upande wako unaweza ukaona hii trick ambayo wanakuwa wanaitumia wasanii. Kwa upande wako unaweza ukasemaje hapo?
Mimi naweza kusema kwanza hizi kitu ambazo zinaitwa kiki ni vitu ambavyo kwanza sidhani kama zinakuwa zina faida sana, japokuwa huwa kuna wengine wanaona kama zinawanufaisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu sehemu kwamba kutafuta kiki ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ama kinaweza kikakuua kabisa.
Ndio.
Kwa wanamuziki wengi ambao wametoka hao ambao tunaona wanafanya vizuri sasa hivi, sidhani kama walitoka kwa kiki.
Ndio, ndio.
Kiki zilikuja baada ya wao kujulikana. Lakini kwa msanii ambaye ni underground anataka kutoboa, kiki ni kitu kibaya sana ambacho kinaweza kikampoteza haraka sana.
Kujulikana, ndio. Ndio, ndio.
Atasikika kwa muda mfupi, kiki yake ikiisha nendo amefia hapo.
Yeah.
Lakini kwa wanamuziki ambao tayari mtu ana jina, ni mkubwa kama Diamond akitengeneze kiki yake hapa sasa hivi, lazima itaenda kwa sababu tushazoea mziki.
Ndio. Ndio.
Kwanza amemzoea nyimbo nzuri katoa, ameimba nyimbo nzuri, hit song nyingi, kwa hiyo ile kiki itazidi kumboost zaidi.
Ya, ndio, Ndio.
Lakini kwa msanii mchanga ambaye ndo unaanza utengeneze kiki, hiyo kitu kitakupoteza. Kwa hiyo kama unataka kiki, tengeneza kwanza mazingira ya kuwa mkubwa kwanza, baadaye unajitengeneza kiki zako.
Na ndio. Na tumeona hata kwa wasanii wakubwa. Kwa mfano kuna wasanii wengine wanaweza kaa kwenye mahusiano. Unajua kabisa msanii fulani yupo kwenye mahusiano na mwanamke fulani, si ndio? Lakini inafika muda anakaribia kutoa nyimbo. Unakuta yale mahusiano wanatangaza kuachana. Watu wanaanza kuongelea, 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 kuongelea. Umeona? Lakini inafika muda akitoa tu wimbo na ukuta wamerudiana. Kwa mfano kama Nandy, tulisikia juzi juzi hapa kwamba yeye na Billnass wamefanyaje?
Oh, yeah.
Wamezinguana. Lakini cha kushangaza leo, jana Nandy wametoa nyimbo na Billnass. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje? Hizi kiki huwa zinatuweka, yani zinaweka vipi wasanii? Mbona sasa tumeona Tanzania wasanii wengi sana wameona kama ndo njia fulani ya kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii.
Na ndio maana nimerudi pale pale kwamba kiki ukiitumia ukiwa tayari ushakufanya mengi mazuri, baada yake kuna kuja kutokea faida.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Umeona kiki ya kuachana ya Nandy na Billnass ambayo imetengenezwa, lakini sasa umeona mkoja kutoa kazi nyimbo ambayo inafanya vizuri, imeletea faida kwa sababu imewaweka namba 2 on trending na wamezungumzwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna faida ambayo imetengenezwa, lakini watu wanajua uwezo wa Nandy, watu wanajua uwezo wa Billnass.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wao kiki yao tayari imeshaletea faida.
Ndio, ndio.
Lakini kama hapo hauko nani, haukupata kajina kokote, watu hawajakuzingatia kwa kitu chochote, baada hapo itakuja kutokea balaa. Tumeona hata hapa juzi kati Diamond na Mimi Mars, ilikuwa ni moja kati ya kiki ambayo pia ilitengenezwa na ili make headline sana, lakini baadaye tukuja kuona kumekuja kuachiwa nyimbo.
Ndio. Ndio, ndio. Nyimbo, ndio.
Nyimbo zile za Diamond mbili ameziachia audio. Watu wameenda, watu kuona analia lia mule, watu wanaanza kusema hapa kasemwa nani, kasema Alikiba, kasema Tanasha nini, kumbe ilikuwa ni mazingira ambayo tayari amekuwa ameshatengenezwa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo mimi nadhani kwa wasanii wakubwa zinawasaidia.
Ndio, ndio.
Na ndio maana unaona kila uchao Diamond katoa kiki hii, mara Harmonize kafanya hivi, lakini wale wasanii wakubwa ambao mara nyingi hawanaga kiki, hawanaga amsha amsha, huwa mara nyingi hawakai kwenye ramani vizuri.
Yeah. Hivi. Ndio, ndio. Ya bana, hizo ndo ngoma bwana tulikuwa tunazungumzia. Zuchu na Nandy zinazidi kuchuana, zimepamba moto sana na mashabiki wamecharuka kweli kweli huko mtandaoni, nakwambia.
Zuchu na Nandy. Watu imekuwa
Hey.
imekuwa ni kitu ambacho watu wanawashindanisha Zuchu na Nandy.
Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuwafanya watu wazungumzie, wameweza kuingia kwenye tuzo moja, tuzo ya Afrima.
Ndio.
Ni kwamba wameingia kwenye kipengele kimoja, mwanamuziki bora wa kike Afrika Mashariki, wote wananyang'anyia kwenye hicho kipengele.
Ndio, ndio.
Lakini ukumbuke pia kwa mwaka huu mpaka hapa tulivyofika, Zuchu ametoa nyimbo nyingi na nyimbo nyingi zake zimefanya vizuri.
Ndio.
Nandy pia ametoa nyimbo nyingi lakini si nyingi kuzidi Zuchu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu gani hapa ambacho kitatokea, lakini mimi sidhani kama kuna kama kuna kitu chochote kitakuwa kinatengenezwa hapa kwa upande wa beef, kwa sababu hata iweje Nandy atabaki kuwa
Ndio. Kafanya vitu vikubwa sana, vitu vikubwa sana.
kafanya vitu, yani atabaki kuwa Nandy kwa sababu Zuchu vipo vitu ambavyo amejifunza kutoka kwa muziki wa Nandy, kwa sababu amempata muda wa kumsikiliza akiwa anafanya muziki.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kabisa Nandy ukweli inaweza ikawa, sikatai kwenye hili swala kwamba mwalimu naye anaweza akazidiwa na mwanafunzi wake, lakini kwa upande wa mwalimu atabaki kuwa mwalimu kwa sababu kuna vitu amejifunza kutoka kwake pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani kabisa kwamba Nandy amefanya vitu vikubwa na ana heshima kubwa sana.
Ndio.
Nadhani Zuchu pia atakuwa anamheshimu sana Nandy kutokana na vitu ambavyo amevifanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Kwa hiyo kitu hichi kikitokea kwa Nandy kapata tuzo, Zuchu kapata tuzo, mimi naona itakuwa sawa sana, kwa sababu pia wote ni wanadada ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri sana.
Ndio.
Kikubwa tu ni kushirikiana, kusitengeneze sana sana mabifu bifu haya ambayo yanakuwa hayana mpango.
Mabifu ya hapa na pale. Mpaka wenyewe wanashindwa kusaidiziana.
Kwa sababu unasikuta watu hawana bifu, lakini kunatengenezwa kitu mwishoni kunakuja kuingia bifu kweli.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa sababu kunatengenezwa hivi hivi hivi, baadaye inakuja kushangaa kunakuja kutengenezwa uadui tena, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kitu hapo kinachotakiwa kwamba kushirikiana, kazi zitoke. Tumeona kuja tuje kuona Zuchu featuring Nandy ama Nandy featuring Zuchu, ngoma itoke iende. Nadhani kukifanyisha kitu kitaenda sana, kama ambavyo kija kutokea nyimbo ya Alikiba featuring Diamond Platnumz au Diamond Platnumz featuring Alikiba, itakuja kutokea kitu shipa, wanaita shipa.
Ndio. Ndio.
Hatari.
Hatari sana. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, tumeona tu tukuletee hiki kitu kwa sababu tumeona kina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Zuchu na Nandy. Watu wana ukiangalia huko mtandao watu wanavyo comment huko, unaweza mama Zuchu, Nandy kashakuwa legend, si Zuchu ndo sasa hivi yuko moto.
Wana hatari sana. Unajua mimi nawashangaa sana Wabongo.
Ndio.
Sasa hivi wanamuongelea Zuchu na Nandy. Lakini nakumbuka miaka miwili iliyopita watu walikuwa wanamuongelea Ruby na Nandy.
Na Nandy ndio.
Na watu walikuja na kitu kwamba Ruby amefanya kuuliwa ili mradi Nandy apande.
Apae ndio.
Ilikuwa ni kitu ambacho kilizagaa sana. Watu wakasema bwana Ruby kapotezwa kwa nguvu na male Mruge na Cloud, na siwezi kusema. Kani ili mradi Nandy apande. Ilisemekana sana na ilizagaa sana sana sana.
Ndio.
Mpaka sasa tunamuona Ruby hatumsikiki hivyo. Lakini sasa hivi tunakuja kusikia tena kwamba anatengenezwa Zuchu aje ampoteze Nandy.
Ndio.
Ni vitu ambavyo
Ndio. Basi tufanye vitu tuwapelekee mashabiki zetu wa nguvu, au sio?
Yeah.
Kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea kuhusu Nandy na Zuchu kulinganishwa kimziki, unaona nini hapo? Unaweza uka comment hapo chini. Je, ni sahihi Nandy au Zuchu kulinganishwa? Ni sahihi ama vipi? Unaona nini? Unaweza uka comment hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Na hii ni Top Level TZ, usahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na tu follow katika kurasa zetu za Instagram kama Top Level TZ na Ngovi TZ, au sio?
Yeah. Yeah. Lakini pia usahau Ndoleli TZ.
Yeah, atakuwa umetisha sana.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.